Yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri ni kuabudu. Oh, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa.
Haleluya.
Ya
Haleluya.
tupate kitu kimoja.
Haleluya. Kama una amani punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa ajili ya madhabahu hii. Amen. Pende kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba mchungaji pamoja na mama mchungaji. Mungu awabariki sana. Lakini pia uongozi wa kanisa, wazee, mashemasi, wachungaji wasaidizi, Mungu awabariki sana. Pia watu wa vyombo, tunashukuru Mungu tulimaliza kwa ushindi mkubwa. Sema amen. Na kama Mungu alinipigania mimi, na wewe ambaye unajiandaa katika jambo hilo, Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Sema amina basi. Unajua Mungu ni yeye yule jana, leo na hata na hata na hata. Naomba uniongezee volume kidogo. Amen. Kwa Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alitenda kwangu na kwako atatenda katika jina la Yesu. Unajua hilo jambo sio jepesi kama unavyozani, na hasa ukiwa umebeba kusudi la Mungu ndani mwako. Wapo waliotamka mabaya, wako waliobashiri mabaya, lakini wewe uliyebashiri mema, Mungu akubariki kwa sababu mema ndiyo yaliyotokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, na katika madhabahu hii sitaacha kuiombea. Nimekupa sana ufahamu kuliko kukuombea, kwa sababu ni mwaka mpya 2020 2020. Nilikwambia mtu akikuuliza mbona siku hizi umebadilika, unamwambieje? Halo, amani. Punga mkono wako namna hii kama una amani. Ni wanaweka sawa. Sasa hapo tumaini limekuwepo. Sema amen. Si unaona hata wewe unasikia raha kidogo. Sasa mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya fundi mitambo. Unajua kila mtu ana kalama yake, sema amen. Ndio maana nasema jana nilikwambia ukiwa na ufahamu au ukikosa ufahamu, hata kama una kalama utakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo naomba neema yako ifunuliwe tena katika jina la Yesu. Kile ulichokikusudia nikakipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana iwe pamoja nami. Neema yako Bwana ifunuliwe kwangu, ifunuliwe kwangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila hila za adui ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mashambulizi yote kwenye ulimwengu wa roho juu ya fahamu zangu ninapangua kwa jina la Yesu. Wingu lako linifunike, fungua akili zangu nikapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tuna dakika chache sana hapa. Nataka nikupe tu kidogo mfano wa pili. Amen. Somo letu lilikuwa linasema unaona nini? Na jana tulianza kuzungumza mambo muhimu ya kufanya juu ya kile unachokiona au mambo ambayo unatakiwa kwenda nayo mbele za Bwana kumwomba Mungu akusaidie katika huu msimu mpya unaoingia au katika mwaka mpya ambao umeuanza. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo kama Mkristo au kama mtu ambaye unatamani kufikia ndoto ulionayo, unatamani kufikia maono ulionayo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Haijalishi unachokiona kimekaa na mfumo gani, haijalishi unachokiona kinazungumza nini kwa wakati huo, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa ujizoeshe au muombe Mungu kwa kipindi hichi, ili vile vitu vikija ndani mwako vitakusaidia wewe kufika mahali unakotaka kufika, kufikia ndoto unayotamani kuifikia. Wakati tunaanza nilikuambia hivi, Mungu amekuumba kwa kusudi lake na amekuweka mahali hapa duniani ili uweze kutimiza lile kusudi ambalo amekuitia. Na nikajaribu kukupa mfano, kuna kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani mwako, na katika hicho kipawa hicho ndicho kitakachokusaidia katika maisha ya hapa duniani. Yamkini Mungu amekupa neema ya kuanzisha biashara zinakwenda. Mungu amekupa kipawa cha kuhubiri Injili. Mungu amekupa kipawa cha kucheza mpira. Mungu amekupa kipawa cha kupiga vyombo. Manake kupitia kipawa hicho Mungu anatamani kuona unafanikiwa, na kupitia kipawa hicho uweze kukamilisha kile ambacho Bwana amekuitia katika huu ulimwengu. Lakini pamoja na kwamba unakuwa na kipawa ndani mwako, kuna vitu ambavyo unaviona, kuna vitu ambavyo unakutana navyo kulingana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Ndio maana tulipoona ule mfano wa Yeremia, Yeremia aliitwa kuwa nabii ili aweze kuwarudisha mataifa, na pia mahali ambako pameharibiwa aweze kupatengeneza, na mahali ambako hapajakaa sawa sawa hakikishe anaparudisha panakaa vile inavyotakiwa kuwa. Lakini katika huo wito ambao Mungu aliweka ndani mwake wa kinabii, kabla hajaanza kutekeleza majukumu aliyopewa, kabla hajaanza kulitimiliza kusudi alilokuwa ameitiwa, Mungu alimuuliza swali, akamwambia, Yeremia, unaona nini? Akasema, ninauona ufito wa mlozi. Manake Bwana amekwisha zungumza naye juu ya wito ambao uko ndani mwake. Sasa Mungu anamuuliza juu ya hicho kipawa cha kinabii nilichokupa, juu ya huduma hiyo ya kinabii niliyoweka ndani mwako, unaona nini? Akasema, ninauona ufito wa mlozi. Na Bwana akamwambia, umeona vyema, kwa sababu ninaangalia neno nipate kulitimiza. Nini umeona Yeremia? Manake Yeremia alisema, nimeona mateso mengi katika wito ulionipa, nimeona mateso mengi katika kipawa ambacho umekiweka ndani mwangu. Na ndio maana Mungu akaja akamwambia, umeona vyema, ni kweli mateso utakutana nayo, ni kweli changamoto utakutana nazo, lakini mimi naangalia neno nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo ndani mwako. Aidha unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kila unapojaribu unaona unakutana na upinzani mkali. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unatamani kumtumikia Bwana kwa viwango vikubwa, unatamani kuona Bwana anaachilia mafuta ndani mwako, anaweka upako ndani mwako. Aidha ukihubiri viwete wanatembea, ukiimba mapepo yanaondoka, wagonjwa wanapona. Lakini kila unapojaribu unaanza Na upinzani mzito, unaona kwamba milango haifunguki, unaona uzito, unaona mashambulizi. Unachotakiwa ni kuangalia neno ambalo Mungu analisema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuja na vile vitu ukiviangalia manake unakosa ile hamu ya kuendelea kufanya kile unachokifanya. Vile vitu ukiviangalia unakosa ile bidii ya kuendelea kumtumikia Bwana. Ile nguvu inaisha ndani mwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho umekiona. Sasa ukiangalia namna hii, kama ulikuwa na bidii, ile bidii inapotea, na ghafla unaanza kuona ndani mwako kwamba ndoto ulizokuwa nazo ndio zinaishia hapo, maono uliyokuwa nayo yanaishia hapo. Sasa jana nikaanza kukuambia jambo unalotakiwa kufanya au mambo muhimu ambayo unatakiwa kufanya juu ya kile unachokiona. Pamoja na kwamba Mungu amekusemesha kitu, unaona ni biashara, lakini ukiangalia unaona katika ile biashara ili nifike kuna mlolongo mzito, kuna vita vikali, kuna mambo yanatokea, haujui cha kufanya. Nikakwambia jambo la kwanza, omba Mungu akupe ufahamu utakaokusaidia wewe kujua cha kufanya juu ya kile unachokiona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unauona upinzani, unaona watu wanakuinukia, unaona maadui wamekuwa juu zaidi, lakini mbele unaona kuna neema. Mungu amekwambia toka katika nchi ya Misri, maana unakwenda kuanza mwaka mpya. Sasa umechukua hatua, unaanza kutoka. Wakati unatoka unamuona Farao anakuja nyuma yako, unaona Farao anakuotea, na ukiangalia mbele unaiona bahari ya Shamu. Lakini pamoja na kwamba kuna bahari ya Shamu, Mungu amekwambia kule unakoenda kuna maziwa na asali. Sasa kabla hujafikia maziwa na asali, unaiona bahari ya Shamu. Na ukishaiona bahari ya Shamu na ukishamuona Farao, manake unashindwa kujua kitu cha kufanya. Lazima uende mbele za Bwana umwambie Mungu akupe ufahamu utakaokusaidia kujua cha kufanya juu ya bahari ya Shamu unayoiona mbele yako, juu ya Farao anayekuja nyuma yako. Manake Mungu atakapokupa ufahamu, haijalishi utamuona Farao, haijalishi utaiona bahari ya Shamu, kwa sababu una ufahamu ndani mwako, havitakuzuia kwenda katika nchi ya ahadi. Kwa nini? Unajua cha kufanya wakati umekutana na bahari ya Shamu. Halo? Una ndoto ya biashara na unataka kuanza biashara. Ukishapewa ufahamu ndani mwako, hata kama utaona uzito, utaona upinzani, haitakupa shida. Kwani kwa sababu ndani mwako unajua jambo la kufanya ili ukamilishe ndoto ulionayo. Halo? Mungu ameweka utumishi ndani mwako, ameweka huduma ndani mwako, lakini unaona vita, mazingira ulionayo yanakatisha tamaa, mazingira ulionayo yanavunja moyo, na ukiangalia namna hii unashindwa kitu cha kufanya. Lakini ukishapata ufahamu ndani mwako, hautayaona mazingira, utaangalia lile neno la Bwana, kwa sababu jana nilikwambia lile neno la Mungu linapokuja kwako, hilo ndilo limebeba ufahamu ndani mwake. Ule ufahamu ukikaa ndani mwako unakupa kutambua ya kwamba katika mazingira haya, katika wakati huu, katika hichi unachokiona, ni jambo gani ambalo unatakiwa kulifanya. Sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tusome ile misali kabla hatujaendelea. Nilikupa mfano wa wana wa Israeli, mfano wa Musa. Tusomee ile Mithali 2:6, anasemaje?
Jesus. Mithali 2:6 anasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Kwa kuwa Bwana anawapa watu hekima, ndio maana tunasema omba Mungu, manake uende kwa Mungu akupe ufahamu. Kwa nini? Yeye ndo anatoa hekima. Ehe.
kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Katika kinywa chake kunatoka maarifa na nini?
Na ufahamu.
Na nini? Ndio maana sasa nikakwambia wakati Yeremia ameuona ufito wa mlozi, Bwana akamwambia, mimi ninaangalia neno nipate kulitimiza. Manake ufahamu niliyokupa kulingana na neno nililolileta, maarifa niliyokupa kulingana na neno nililoleta, hayo ndiyo naangalia ili nipate kuyatimiza katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kwa hiyo ukikosa ufahamu ndani mwako utaangamia. Ukikosa ufahamu ndani mwako, hata kama una elimu kubwa, hata kama unajua kuimba, hata kama unajua kuhubiri, hata kama unajua kufanya biashara, ukikosa ufahamu juu ya biashara hauwezi ukafanikiwa. Ukishaona zile changamoto, basi unasema hii biashara basi, unakimbilia kazi nyingine tena. Na huko ukikutana na magumu, kwa sababu huna ufahamu wa kufanya, unasacha, unaenda kwenye kitu kingine tena. Kwani kwa sababu ndani mwako hakuna ufahamu unaokusaidia, unaokupa kutambua nini ufanye juu ya kile unachokiona. Ndio maana katika mwaka huu unatamani kuona Mungu akikufanikisha, unatamani kuona ukibadilisha historia ya maisha yako. Lazima uende mbele za Bwana umwambie Mungu, nipe ufahamu, hata kama nimeajiriwa mahali hapa, nipe ufahamu nipate kujua namna ya kukaa na wafanyakazi wenzangu, namna ya kukaa na bosi wangu, nipate kujua ili niweze kufikia ndoto niliyo nayo. Halo? Kwa sababu watu wengi wakishaajiriwa wanajisahau. Anajua ajira itakaa milele. Hapana. Halo? Mambo huwa yanabadilika mpendwa. Sasa ukikosa ufahamu, manake utalizika, utaona hapo ndio umefika. Ndio maana utaona kuna watu walikuwa ni wapole, lakini baada ya kuajiriwa tu na kuwekwa level fulani, tayari dharau zinaanza. Kwa nini? Anaona nimeshafika kwenye hii nafasi, hakuna wa kuniondoa tena. Hapana, kuna watu wanatuma maombi kila siku. Sasa unaweza ukajikuta umekorofisha kaeneo kadogo tu ukapigwa chini, hujui pa kwenda, unafanyeje? Halo? Punga mkono wako namna hii kama unaelewa. Sijui kama mnapata picha kidogo. Ni jambo la muhimu, pamoja na kwamba unaomba Mungu nibariki, nipe pesa, nipe ni Mungu hakupi pesa, anakupa akili ya kupata pesa. Umeelewa hiyo sentence? Ingekuwaga ni hivyo, tungekuwa tukiomba tu zinadondoka kutoka juu. Na Mungu azidondoshi kwa sababu anajua akizidondosha wewe mwenyewe utakimbia. Halo. Hivi leo hapa asimame Bishop Kanunu aseme, Baba ninaomba ukadondoshe dola dola, kila mmoja apate angalau dola 500. Alafu ghafla zinaanza kudondoka ti, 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 ti. Wengine watakimbia na wengi wataenda kusema mchungaji Kanunu kawa mchaa. Anaomba tu hela zinatokea wapi? Ulishaona wanakoti na vifungu vya Biblia, lakini wanasahau mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa nani. Sio kwamba Mungu anashindwa kuzidondosha, ana uwezo wa kuzidondosha. Sasa ili alete usawa, ndio maana tunaomba. Tukiomba anatupa akili ya kupata fedha. Halo, punga mkono wako namna hii. Sema amina kubwa. Muulize jirani yako, unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo 2021 tunapokwenda lazima tumuombe Mungu atupe ufahamu. Akishatupa ufahamu, manake tuna uwezo wa kutambua vitu, tuna uwezo wa kutambua mambo ya kufanya. Ndio maana umekaa mwezi huu wa kwanza, aidha upo kwenye maombi unamlilia Bwana, unamwambia Mungu nioneshe kitu gani nifanye. Wakati unamlilia Bwana, anakupa ufahamu ndani mwako, anakuambia hapo nje unaona kuna maporomoko ya maji, angalia sehemu ya kando kando, tengeneza kabustani kamchicha hapo, maana watu wanakula mchicha kila itwapo leo. Wakati unatengeneza, wengine hawatakuelewa. Hey, wakati pesa zinaingia na wao ndio wanakuja kuanza kufanya kitu pale. Kwani Mungu anatafuta mtu mmoja aliye tayari ampe ufahamu, aanzishe jambo na wengine wanafuata. Watanzania wengi ni wavivu wa kutafuta ufahamu kutoka kwa Bwana, isipokuwa ni mafundi wa kuiga. Umeona Mwenzio ameanza biashara fulani anakwenda, na wewe unasema hii inalipa, unaachana na ile unakwenda. Lakini kumbe sio uliopewa wewe. Mmenikasirikia. Mmenikasirikia. Najua yuko mmoja tu ambaye Bwana amemkusudia. Kwa hiyo wewe utakayekasirika haina shida. Mimi nadili na yule ambaye Bwana amenituma kwake. Sema amen. Kwa hiyo unahitaji ufahamu, na nilikuonesha mifano. Ukikosa ufahamu ndani mwako utakuwa ni mtu wa kulalamika juu ya kila jambo unaloliona. Manake kila unapolitazama utaiona negative, hautaona ile baraka iliyoko mbele. Manake kuna mengine tunayaona kwenye maisha yetu yanakuwa kana kwamba ni mabaya, yanakuwa kana kwamba yamebeba uharibifu na yana maumivu ndani mwake. Lakini Mungu anasema ulichokiona ndivyo kilivyo. Unatakiwa uangalie upande wa pili, neno la Bwana linasemaje? Kwani kwa sababu lile neno limebeba maarifa ndani mwake, limebeba hekima ndani mwake, limebeba ufahamu ndani mwake. Maanake hivyo vitu vikiwepo ndani mwako, hata kama bahari ya Shamu utaiona, hata kama utamuona Farao, hautamwangalia Farao kama Farao, hautaiangalia Shamu kama Shamu. Utaangalia Bwana anazungumza nini juu ya Shamu, utaangalia Bwana anasema nini juu ya Farao. Maanake akishakupa ufahamu ndani mwako, watakuona katikati ya ile bahari unapita katika jina la Yesu aliye hai. Watakuona katikati ya hiyo Shamu unapasua katika jina la Yesu aliye hai. Pamoja na kwamba Farao anakuja, manake kuna mazingira unaweza ukakutana nayo. Maadui zako wakiangalia wanasema huo ndio mwisho wa Richard, hataweza kutoka tena. Ikiwa amekutana na jambo hili hataweza kutoka tena. Kumbe Jehova amelitengeneza ili watu waongee. Akija kugeuza kibao wanaona umetokea upande wa pili katika jina la Yesu aliye hai. Wanajiuliza imekuwaje? Hapana. Wakati mambo yanakuwa mazito, wakati mambo yanakuwa magumu, haijalishi unachoona ni nini, rudi mbele za Bwana. Ukirudi mbele za Bwana, mwambie Baba, ninaomba ufahamu. Manake anapokupa ufahamu ndani mwako, anakuelekeza namna ya kutoka kwenye hiyo bahari ya Shamu. Na ndio maana Musa alianza kwa kuwatia moyo akiwaambia, sikilizeni enyi watu wa Yerusalemu, watu wa Israeli, msilie wala msinungunike, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia siku ya leo. Hakuishia kutamka lile neno tu, alirudi mbele za Bwana ili atafute ufahamu. Maanake anajua huku ameshawapa nanili, ameshawatia moyo, ameshawapa neno la Bwana. Ili neno lile liweze kutimia, lazima upewe ufahamu wa kutenda katika jina la Yesu. Lazima upewe maarifa ya kutenda katika jina la Yesu. Aliporudi mbele za Bwana, Bwana akamwambia, na wewe usilie, una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akaambiwa, twaa hiyo fimbo, nenda kanyooshe kwenye bahari, ikapasuka katika jina la Yesu aliye hai, ili kile alichotamka kiweze kutimia. Baada ya Moses kupata ufahamu huo, baada ya Moses kupata maarifa hayo, Biblia inaniambia ya kwamba akaondoka moja kwa moja, akakuta wana wa Israeli wametulia, wanajiuliza uliza, leo tunaangamia, leo tunakufa. Akasema msilie, nimeshawaambia leo mtauona wokovu wa Bwana. Na Bwana anasema ya kwamba ataufanya moyo wa Farao uwe mgumu katika jina la Yesu aliye hai. Ataufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili aendelee kuwafuatia, maana neno la Bwana ili litimie lazima Jehova atengeneze mazingira. Haliwezi kutimia bila kutengeneza mazingira. Manake ili Farao aangamie lazima afanye kuwa na moyo mgumu. Nini kikatokea? Biblia inaniambia ya kwamba Musa akaondoka akainyosha ile fimbo. Wakati amenyosha ile fimbo, bahari ya Shamu ikagawanyika. Ilipogawanyika, wana wa Israeli wakaanza kupita katika jina la Yesu. Wamepita, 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 wamefika katikati ya ile bahari. Farao na yeye akasema ngoja niingilie huo muujiza. Wakati anaingilia huo muujiza, maandiko yananiambia ya kwamba malaika wa Bwana wakaenda kuyakamata yale matairi ya magari ya Farao, wakayazuia yale matairi, wakichapa yaendi Yako pale pale. Wakichapa farasi waende, hawaondoki, matairi yamekaa pale pale. Wana wa Israeli wakavuka, wamemaliza kuvuka, Bwana akaondoa wale malaika, halafu akatoa ule ukuta aliokuwa ameweka pembeni, yale maji yakawazika Farao na jeshi lake lote. Nini nataka nikwambie, ufahamu ambao Bwana ataweka ndani mwako utawachanganya adui zako katika jina la Yesu aliye hai. Ufahamu ambao Bwana ataweka ndani mwako utawatoa network hao maadui zako katika jina la Yesu aliye hai. Watajaribu kuingilia muujiza, watazama katika jina la Yesu. Aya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 . Sijui kama mnanielewa watoto wa Bwana, na ndio maana ninakwambia hakikisha unatafuta ufahamu kutoka kwa Bwana, manake Bwana akishaweka ufahamu ndani mwako, ile biashara utakayoanzisha wataona inakwenda, wataona inachanua, wataona inastawi, watasema ngoja nijaribu kuiga. Akiiga namna hii anazama pale pale. Why? Kwa sababu pin namba unaijua wewe katika jina la Yesu aliye hai. Ile pin namba unayo wewe peke yako. Sema amen. Jesus. Sijui kama mnanielewa watoto wa Bwana. Yaani ukipata ufahamu kwa Bwana, hiyo pin namba unayo wewe tu. Nikikupa hii simu yangu sasa hivi huwezi fungua. Niulize kwa nini? Wewe huijui, si ndio? Halo. Password ya kufungua bahari ya Shamu alipewa Musa peke yake. Sema amina kubwa. Huyu atakayeingilia muujiza lazima azame. Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Kwani kwa sababu huyu ameshapewa ufahamu, na ndio maana alipovuka tu Mungu akamwambia nyanyua tena fimbo juu, akainyanyua, maji yakawafunika. Sasa wanajaribu namna ya kutoka, hawajui, kwani kwa sababu hiyo pin number haikuwa ya kwao. Na ndio maana unapoenda 2021 usiwe mtu wa kuiga. Rudi nyumbani mwa Bwana, rudi mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe ufahamu katika jina la Yesu aliye hai. Ukishaupata huo ufahamu, ukichomoka wataona unakwenda katika jina la Yesu. Ukianzisha biashara wataona unakwenda katika jina la Yesu. Ukiwa na utumishi ndani mwako wataona unachanua, wataona kuimba kwako ni tofauti, wataona kupiga kwako vyombo ni tofauti, wataona kuhubiri kwako ni tofauti. Chochote unachotenda kitakuwa tofauti katika jina la Yesu aliye hai. Kwani kwa sababu umepata code number. Ukishapata zile code number unazikliki tu, kila ukikliki mambo yanakwenda. Wanajiuliza umeenda kwa mganga gani? Unaambia yuko mmoja tu, ni Jehova peke yake katika jina la Yesu aliye hai. Yeye akikupa pin number mwingine hawezi kuingilia. Na ndio maana Mungu ameweka kila mtu kitu chake cha pekee, hatufanani. Wai hata vidole ulivyo navyo havifanani. Kuna kifupi, kuna kirefu, kuna kidogo na kikubwa, vyote havifanani. Sema amen. Muulize jirani yako, upo? Wengine wanamshangaa Deus hapo. Punga mkono wako namna hii. Mungu akikupa ufahamu mwingine hawezi kuwa nao. Sema amen. Ndio maana jana nilikupa pin number ndogo tu. Ingia redioni pale, sema namna ya kupika chapati. Unaweza ukagoogle hata kwenye mtandao tu ukasikiliza we wana namna ya kutengeneza pizza. Sema amina kubwa. Sema amen. Sasa mtumishi, naomba tu ungeendelea baadaye. Samahani lakini kwa sababu naona neti za watu zinahama, wanaangalia tu unavyonani. Punga mkono wako namna hii kama umebarikiwa. Sasa si unaona mmerudi hapa. Hello. Mwambie jirani yako ufahamu. Sema amina kubwa. Kwa ukipewa ufahamu hauwezi ukafanana na mtu mwingine. Halo? Kwa sababu ndani mwako utakuwa na maarifa. Lile neno ambalo anakupa ndo Mungu analiangalia. Sasa usije ukabweteka ukalizika.
Wewe hujawahi kuona wote mnaimba, lakini akiimba mmoja hata kama flat wanasema ah, muiteni yule aimbe tena. Wewe hata upambe, lakini akija yule tu akasema heri ni kuabudu, anaambia wewe kaa pembeni, njoo tena uimbe tena, ujue kuna kitu cha tofauti ndani. Msinikasirikie waimbaji. Sema amina kubwa. Kuna ushuhuda mmoja, kulikuwa na dada mmoja. Yule dada alikuwa ni mtu wa prayer sana, anaomba sana. Sasa wakati mkutano umeandaliwa, wakapanda watu wa praise, wakaimba kusifu na kuabudu, wakaimba, wakaimba, wakamaliza. Alipopanda yule dada, mhubiri alipopanda akasema, dada fulani, hebu njoo uimbe wimbo. Akaimba wimbo ule ule waliouimba hao. Alipoimba yeye, watu wakaanza kulia, mapepo yakaanza kudondoka. Wimbo ni ule ule, maneno ni yale yale. Kwa nini hawa wameimba watu hawajalia wala hawajadondoka? Huyu kaimba na watu wamelia na watu wamedondoka. Shida ni nini? Punga mkono wako namna hii. Kwa lazima urudi mbele za Bwana. 2021 utamani kutembea tofauti. Sema amina. Rudi nyumbani mwa Bwana. Kama blaza hapa ni mtaalamu wa kupiga bezi, rudi nyumbani mwa Bwana, mwambie Mungu, nipe ufunuo wa kupiga gitaa la bezi hili, nikilipiga litoe ala ya tofauti katika jina la Yesu aliye hai. Utashangaa wanaitwa wapiga bezi 1000, ukipiga wewe pigo lile lile, wanajiuliza ana nini huyu ndani? Kwani kwa sababu Roho wa Bwana anaingilia kati katika jina la Yesu aliye hai. Anaofanya upigaji wako unakuwa sio wa kawaida. Hicho ndicho Bwana amenituma kwako katika siku hii ya leo, ya kwamba omba ufahamu wa kimungu ndani mwako ili ukujulishe jambo la kufanya uweze kutoka katika jina la Yesu. Kwenye mazingira hayo hayo ambayo wengine wanalia wanaona ni mazito, iko pinamba ukiipata unatoka katika jina la Yesu aliye hai. Wewe jiulize, kwa nini wote mnafanya biashara moja? Kama ni mchele wote ni mchele, inakuwaje mwenzio anauza wewe hauuzi? Manake kuna kitu kinaluzi. Sema amina kubwa. Nasikia raha ndani ya roho kwa sababu Bwana anatengeneza watu wapya hapa katika jina la Yesu. Ninaamini kwa yule ambaye atayabeba mambo haya, utakapofika mwaka 2021 mwishoni, ile Disemba, anakuja kushuhudia hapa, anaingia Januari 2022, lazima atakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Leo ataona mabadiliko, kwani kwa sababu Bwana anaangalia neno apate kulitimiza. Usilizike na kutulia tu, usilizike na kukaa tu, tulia mbele za Bwana. Yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu aliye hai. Ataachilia ufunuo ndani mwako. Akishakupa huo ufunuo ndio unatembea nao, na ndio maana watu wengi wanafeli kwa sababu hiyo hiyo. Mnaweza mkafanya kitu kimoja, lakini mwenzio akapata ka ufunuo tu, akajua namna ya kuboresha, wateja wote wakahamia pale. Ukaanza kusema ananichawia. Hapana, mmepishana hapa kwenye ufahamu, namna ya kufikiri na kupata ufunuo. Mchana wa leo, Bwana aachilie roho ya hekima na ufunuo ndani mwako ili uweze kujua katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Usilalamike wala usilie wala usinungunike. Rudi kwa Bwana, mwambie Mungu, nipe ufahamu, maana kwenye kinywa chako kuna maarifa na ufahamu. Ninaomba unipe vitu hivyo niweze kutembea navyo 2021 katika jina la Yesu. Wala usije ukadharau kwamba hii ni biashara ndogo, hii ni kazi ndogo. Hakunaga kazi ndogo. Ngoja nikupe akili moja utanielewa. Wangapi wanaifahamu Azam Juice au Baklesa? Halo? Wangapi ni wataalamu wa kupika maandazi? Baklesa ni mfanyabiashara mkubwa au mdogo? Kwa nini anatengeneza maandazi? Na tunakula maandazi yake, si ndio? Au uongo? Yanauzwa shilingi ngapi? Lakini wewe ni kwa nini ameamua kuja mpaka huko? Sababu ya uvivu wako. Halo? Halo, mmenikasirikia.
Msinikasirikie, nakupa ufahamu. Amekutengenezea ngano akakuwekea dukani ili wewe upike maandazi, usiseme sina ajira. Sasa akaona watu wamekaa tu bado wanalia hawana ajira, ikabidi yeye mwenyewe aanze kutengeneza na maandazi. Alafu sasa yule mfanya biashara mkubwa anakusanya shilingi ngapi? Sikuanzia hiyo 200 ambayo wewe umeizalaa. Alichokifanya akaboresha akaweka kwenye lailoni, sasa hivi tunaweka dukani. Na wewe unashukuru, yani siku hizi mambo mazuri kweli. Kila kitu kipo dukani. Wanawake wa kidijitali. Hataki kumpikia mume wake andazi, ananunua la Baklesa. Yaani ameona wewe hata hiyo 200 uwezi ukaifata, ikabidi yeye atengeneze. Sasa hivi anatengeneza maandazi, wote tunayafata. Kumbe jambo hilo ungekuwa na uwezo ungelifanya wewe ukauza maandazi. Halo? Mmenikasirikia. Halo, yes. Punga mkono wako namna hii kama unabarikiwa. Kwa usije ukadharau kitu chochote ulichopewa. Kinachohitajika kwako ni Mungu akupe ufahamu wa kujua nini cha kufanya katika kile ulicho nacho au katika kile unachokiona. Mungu akishakupa ufahamu tu hautalia tena katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu tunakutana nao. Siku moja nilikaa chini nikawaza sana. Kuna wazee tunawaona wanauza kahawa. Si unaifahamu kahawa? Kahawa inauzwa shilingi ngapi? Wale wanaokunywaga kahawa 50 kale ka kikombe. 150, 100. Zamani ilianzia shilingi 10. Kuna mzee mmoja pale Shinyanga mjini pale maeneo ya stendi ya zamani, tangu muda mrefu anauza. Swali huwa anajiuliza, kwa nini haachi na anapata shilingi 100 100 tu? 50. Haya, wanaokunywaga, unakunywaga vikombe vingapi? Usiogope, tuko darasani, sema amina. Ambaye amewahi kunywa kahawa kahawa, nyanyua tu mkono juu. Nataka niwafundishe watu ili wasilie tena 2021. Unakunywaga vikombe vingapi? 4. Mwingine 4, 5. Kwa 50 50 ni shilingi ngapi? Na huwa unaenda mara ngapi kwa wiki? Kila siku, si ndio? Siku wiki ina siku ngapi? 7. 7 mara 250. 1700 kama sikosei na point. Au 2 5 7 mara 5 35. 1700 kila siku unaenda unaiacha kwa wiki. Kwa mwezi umempa shilingi ngapi? Sasa huyo ni mtu huyu ambaye anakunywa vikombe, na pale unakutaga wamekaa wazee wangapi? Tufanye 10. 1750 mara 10 shilingi ngapi? 17,000 kwa wiki. Mara mwezi piga 17,500, si ndio? Mara 4 unapata ngapi? 50,000 anaiingiza pale, si ndio? Kwa mwezi. Hiyo ni kima. Sasa utalingana na wewe unayesema maisha magumu, hasina kazi ya kufanya. Halo? Tukitangaza sadaka lazima unune. Wameshanuna, si unaona? Sema amina kubwa. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nipe ufahamu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo nipe ufahamu katika jina la Yesu.
Ninakataa kufungwa katika jina la Yesu.
Ninakataa kufungwa katika jina la Yesu.
Nipe ufahamu utokao kwako.
Nipe ufahamu utokao kwako.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa hapo.
Amen.
Kama unanielewa, mpe Bwana Yesu kwa sadaka nzuri ya makofi pale ulipo.
Hallelujah.
Mpe Bwana Yesu makofi na vigeregere. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani anachokifanya, anaufunga ufahamu.
Tunakuta tumekaa kama ni wamama, kama ni wadada, kama ni vijana, tumekaa kwenye magrupu tunajadili vitu visivyokuwa na maana. Unamuona mwenzako huyu naye amekaaga tu anapika, yule mzee anapika kahawa. Maana yake kwa siku hela anazoingiza sio sawa na wewe. Kiuchumi ni afadhali uingize shilingi 100 kuliko kuitoa shilingi 100. Muulize jirani yako, kwa wiki unaingiza shilingi ngapi? Au kwa siku? Na unatumia shilingi ngapi? Sasa wewe uingizi alafu una oh my God. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Ndio maana Bwana amelituma neno lake katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Funga karanga za shilingi 100, ingia mtaani katika jina la Yesu. Umeona kuna duka pale, nenda kaweke pale. Ukishaweka pale zinaingia kila siku, hautakosa ya vocha. Sasa unafikiri nikikupiga chips hautanifuata? Wamenielewa wahusika, hata mkinyamaza. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo muombe Mungu akupe ufahamu, manake Mungu akikupa ufahamu katika kile kidogo ulichonacho Mungu atafanya. Na ndio maana Musa aliambiwa una nini? Akaambiwa nyanyua hiyo fimbo. Manake unaambiwa kile ulichonacho usikizalao kina uwezo wa kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko unayoomba, kuwaza na kufikiri. Kwani kwa sababu Mungu akishaweka ufahamu ndani mwako anaupa na nguvu. Na ndio maana ile Kumbukumbu la Torati inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae wewe nguvu za kupata utajiri. Manake katika kile kidogo ulichonacho Mungu ataachilia power. Akishaachilia power, ulianza na karanga 50, unashangaa unafunga 100. Ulitoka kwenye 100, unashangaa unafunga 200. Ghafla knowledge inaingia ndani mwako, maarifa yanaingia ndani mwako. Unasema sitaweka kwenye vilailoni tena, nitapandisha thamani. Unatafuta kuna vile vikopokopo kama vikontena fulani, unaanza kuziweka mle, zile za mayai tunazonunuaga supermarket, ambayo ungenunua shilingi 50 unauziwa 300 wakati au 500. Kumbe anaanza kuboresha biashara yake, ghafla unaona anachanua. Watu wanasema kaibuka, kajiunga Freemason. Hapana, ni kwa sababu ufahamu umeingia ndani mwake katika jina la Yesu. Hajakubali kukaa pale alipo. Mtu ambaye anachukia umaskini ananielewa katika jina la Yesu. Atakapotoka mahali hapa, manake katika mwezi mzima anaweza akadili na ombi moja tu la kumwambia Baba, ninaomba unipe ufahamu katika jina la Yesu. Usihangaike na kuomba fedha, usihangaike na kuomba nini, mwambie Baba nipe ufahamu. Bwana akishaleta ufahamu ndani mwako hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Utayagawanya yale masaa 12 ulionayo, utayaweka sawa sawa. Utasema kuanzia saa fulani nitafanya jambo fulani, na kuanzia muda fulani nitafanya muda fulani, na baada ya muda fulani saa ya ibada huko kanisani wanakuona katika jina la Yesu. Lakini huku mambo yanaendelea katika jina la Yesu. Usibaki pale ulipo. Hii ni 2021 katika jina la Yesu. Maana badilisha kuwaza kwako, badilisha mtazamo wako. Ukishaubadilisha muombe Bwana akupe ufahamu. Bwana akishaleta ufahamu ndani mwako wataona unabadilika katika jina la Yesu. Wale waliozoea kuona unawapigia simu, unawaambia ninaomba pesa ya vocha, wataona simu yako inakata. Wale waliozoea kuwatumia message, nipige tafu, niongezee salio, wataona inapungua katika jina la Yesu. Wanajiuliza nini kimetokea, unawaambia hii ni 2021 katika jina la Yesu.
21.
Manake tayari nimetoka uhai. Bwana amesema huu ni mwaka mpya kwangu na mwezi wa kwanza kwangu, nisiyakumbuke ya zamani. Bwana anafanya jambo jipya katika jina la Yesu. Ule muda ambao ungepiga umbea, beba karanga zako, ingia stendi pale ya mkoa, uza karanga katika jina la Yesu. Akikukuta mpendwa, unamwambia hii karanga ina upako, hebu onja mmoja uone. Anatoa shilingi 100, akila ya pili Mungu anaachilia upako katika jina la Yesu. Hataishia kula moja tu, hata kula tatu, na mtapiga na stori huku amenunua katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Punga mkono wako namna hii, mwambie jirani yako upo.
Upo.
Nasikia raha sana kwenye roho yangu. Mimi nakumbuka wakati naanza kujifunza hizi mishemishe, nilianza kujaribu, nikawa naingiza 50 faida. Sasa hiyo ni siri yangu, usiniulize kazi gani nilikuwa nafanya. Sema amina kubwa. 50 nikapanda 100 100, nikaanza kusogea, nikaona kisa, kumbe hakuna linaloshindikana. Ukiamua inawezekana katika jina la Yesu. Sema amen. Ngoja nikusomee mfano wa mwisho tukamalize hapa. Soma ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Nimesema usidharau kile kidogo ulicho nacho. Unaweza ukawa na kitu usielewe. Ile Misali nafikiri 18 kama sikosei, anazungumza anasema kipawa ni kitu cha thamani. Misali nafikiri 17 mstari wa 8 pale. Anazungumza anasema kipawa ni kama kitu cha thamani. Kila kigeukapo mtu huyo anafanikiwa. Tusomee ile Wafalme hiyo, au unataka usome hiyo Misali kwanza? Achana na Misali hiyo, watasoma nyumbani. Kipawa ni kitu cha thamani, Misali 17 mstari wa 8. Nataka tusome sisi kwenye ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Usidharau kitu ulicho nacho. Unaweza ukawa na kitu kakiona kidogo, kumbe hicho ndicho kina uwezo wa kukufanikisha. Sema amina. Yaani wacha watu wakucheke, lakini siku unaanza kupanda ngazi utaona vitu vinaenda. Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako namna hii. Tusomee hapo chap chap.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii
alimlilia Elisha
akamlilia Elisha.
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Akamlilia nani? Kwa nini analia?
Elisha.
Ni kwa sababu hajui cha kufanya na wanaomdai wamekuja. Halo? Kwani kwa sababu mume wake alikufa akiwa ameacha deni, na aliweka kwamba nikishindwa kulipa hili deni watoto wangu watakuwa watumwa wenu. Kwa hiyo wamekuja wale wa deni, akaanza kulia. Kwa nini? Hajui jambo la kufanya. Ndio maana nilikwambia katika kile unachokiona, ukikosa ufahamu wa kujua jambo la kufanya, lazima utalia, lazima utanungunika, lazima utalaumu watu. Halo? Mwingine anasubiri mpaka mtaji wa 100,000 au milioni 5. Yaani ukishindwa kuizalisha 50,000 ulionayo, hata ukipewa milioni 200. Unajua mimi mtaji ni mdogo. Yaani kuna mtu anaanza na 10,000 tu. Juzi siku moja wakati nimeenda Dar es Salaam nilikuwa natafuta suti. Sasa kuna watu wamekaa dukani mlangoni tu namna hii. Ukishatokea tu anakudaka, "Hey, una shida gani? Unataka nini?" Unaambia nataka suti. Ah, njoo njoo njoo. Wakati muhusika wa duka amekaa wapi? Ndani. Kwa hiyo huyu kakudaka nje. Akifika anakuambia unataka nini suti? Hii bei gani? Anakuambia bei. Si utapatana na huyo? Kwa hiyo yeye kaambiwa pale, wewe bana ukiuza labda ni 80,000. Yeye anakuanzia 200,000, 150,000. Mnapelekana, mnapelekana, basi nipe 120. Alafu anakuambia ngoja nikufuatie. Anaenda analipa ile ya kwake. Anakuletea mzigo wako huwa ameingiza 10,000 ulionayo ni mtaji tosha. Karanga kilo shilingi ngapi? 2500. Mkaa ukikaanga hizo kilo 2 ukipata vipakti labda 100 nafikiri, kwa sababu siku hizi wanafunga tudogo. Ukipata hata 80 kwa shilingi 100 100 una shilingi ngapi? 8,000. Wewe umetumia shilingi ngapi? Sijui kama mnapata picha. Nani alishawahi kuuza karanga hapa au anauza karanga? Atupe picha. Ehe, mama, kilo moja unafungaga vimifuko vingapi? Vifuko 50 kilo. Mimi nimepiga kiwango cha chini, si ndio? Kwa hiyo kilo 2 ana vipakti kwenye ile pale, manake ana faida 5,000. Ukitoa labda na mkaa, mkaa unatumiaga wa shilingi ngapi? 500. Kwa anatumia 5,500, anaingiza 4,000. Utalingana naye?
Sasa wewe kwa nini unasubiri mtaji wa milioni 1? Manake huyu kwa sababu ana experience 10,000 kaweza kuizalisha. Nikimpa 50,000 sio mwenzio. Ndio maana anasema usiuzalau mwanzo wako. Sema amina. Japo unaonekana mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa katika jina la Yesu aliye hai. Badilika 2021, sema amen. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Amnaga anayeanza tu anafyatuka. Ukianza hapo unapanda kidogo kidogo. Sasa huyu Biblia inasema alikuwa anadaiwa. Wakati anadaiwa hajui jambo la kufanya, na wadeni wake wamekuja, wako mlangoni, wanataka kuondoka na watoto. Biblia inasema ya kwamba akaondoka moja kwa moja akaenda kwa nabii Elisha, akamwambia, Bwana wangu sikiliza, nimekuja mahali hapa, mme wangu alikuwa ni miongoni mwa wana wa manabii, na hao alienda akakopa fedha mahali fulani, na alipoenda kukopa sasa amekufa, hakulipa lile deni. Wale waliokuwa wanamdai wamekuja, wanataka kuchukua watoto wangu, na mimi sina watoto wengine tena. Analia kwa sababu ndani mwake hajui jambo la kufanya. Analia ndani mwake kwa sababu hajui nini atende ili aweze kutoka mahali pale alipo. Na ni kweli akiangalia anaona wadeni wake wako pale. Alipokimbilia kwa nabii, nabii akamwambia, mimi sina fedha itakayokusaidia, ila tu liko jambo moja utakalolifanya. Akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Akasema, ninayo chupa ya mafuta kidogo tu. Akamwambia, sasa ili Mungu akudhihirishie ya kwamba katika kile kidogo ulichonacho unaweza kufanya mambo makubwa. Akamwambia, nenda kwa jirani zako ukatake vyombo vya kutosha, ukishavipata nenda kachukua ile chupa imimine katika kila chombo. Maandiko yanasema akakusanya vyombo akaleta, alipoishia pale na ndipo mafuta yalipoishia. Maandiko yanasema akaanza kumimina chombo cha kwanza, kamimina vile alivyoviazima vikaisha. Elisha akamwambia, bado kuna vyombo vingine? Akasema vimeisha. Mafuta yakaishia pale pale. Akaambiwa, nenda kayauze ukalipe deni yako. Nini nataka nikwambie, katika kile kitu kidogo ambacho Mungu amekupa, huo ndio mtaji wako katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana mtaji namba moja kwenye maisha ya mwanadamu ni lazima upewe ufahamu, ni lazima akili yako ichaji katika jina la Yesu aliye hai. Kabla hujapewa pesa lazima akili yako ichaji. Watu wengi wanafeli kwenye maisha, anaenda kuomba mkopo hajui jambo la kufanya. Yaani anachukua mkopo kwanza ndipo anatafuta biashara ya kufanya. Utamwona kila akijaribu anasema hii ni ngumu, kila akijaribu anasema hii ni ngumu. Wakati anasema ngumu anatoa 20,000 anasema kesho nitarudisha. Anaenda tena wanamwambia hii biashara unataka kufanya ni ngumu sana, anasema kwa kweli hailipi. Anaenda anatoa tena 20,000, nitarudisha kesho. Mwisho wa siku mkopo unaisha, hakuna jambo alilolifanya. Lakini ukiwa na ufahamu ndani mwako, hela utakayoipata inapitiliza kwenye jambo ulilolikusudia, wala hautapata hasara, utaona faida katika jina la Yesu aliye hai. Ninachotamani ndani mwangu ni kwamba Bwana afungue fahamu zetu, watoto wa Bwana. Akishafungua fahamu zetu, hatutakuwa watu wa kulia tena, hatutakuwa watu wa kunungunika tena. Tutatumia vile vitu ambavyo Mungu ametupa, kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani mwako, hicho ndicho kitaleta utajiri. Leo hii tunaona watu wanaendesha familia zao, wanatunza familia zao kwa kitendo cha kuchezea kampira tu. Kama hao wanaishi kwa kuchezea kampira, iko akili na iko kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani mwako, hicho ndicho kitakutajirisha katika jina la Yesu aliye hai. Usilizike na mahali ulipo, usilizike na ajira uliopewa. Kama Bwana amekupa akili ndani mwako, rudi mbele za Bwana, mwambie Bwana, nioneshe jambo la kufanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nipe ufahamu wa kuboresha kazi yangu, nipe ufahamu wa kuboresha biashara yangu, nipe ufahamu wa kuboresha kipawa changu. Ukisha kiboresha, nataka nikwambie, kikigeuka lazima ufanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Watu watakutafuta, hautawatafuta tena, ni wao watakutafuta mahali ulipo, watatafuta bidhaa zako kila kona. Huyo mama kwa chupa ndogo ya mafuta akafuta madeni yake yote. Maanake unachohitaji ndani mwako ni ujue jambo la kufanya, upate ule ufahamu utakaokupa kutambua ya kwamba katika majira haya Katika unachokiona liko jambo gani? Na ndio maana ninapomsoma Daudi huwa ninajifunza jambo kubwa wakati wanapigana na Goliath. Maandiko yanasema Goliath alikuwa ni pande la mtu. Watu wote walipomuona walikuwa wamejificha. Watu wote walipomuona ametokea mbele yao, wao walirudi nyuma. Daudi alipofika, pamoja na kwamba alimuona Goliath, alipomwangalia akamuona Goliath, na baada ya kuona watu wote wameogopa, akasema hapa kuna fursa katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa watu wote wameshindwa jambo hili, manake lina mtaji mkubwa, hili lina faida kubwa. Akaenda kwa mtu akamwambia, hem, niambieni jambo moja, huyu Goliath ni nani? Mbona watu wote wanamuogopa na kuna nini kimetokea? Wakamwambia huyu jamaa yuko hapa, ameomba mtu wa kupigana naye, akimpiga wao watakuwa watumwa, akitupiga sisi tutakuwa watumwa wao. Daudi akauliza, atakayempigwa atafanyiwa nini? Sema amen. Manake alijua pamoja na kwamba ninamuona Goliati, lakini nyuma ya Goliati kuna neema katika jina la Yesu aliye hai. Pamoja na kwamba naona Goliati ni pande la mtu, lakini nyuma ya Goliati kuna neema. Na ndio maana akauliza, atakayempiga hatafanyiwa nini? Akaambiwa hivi, cha kwanza nyumba yake itatolewa kwenye utumwa, cha pili ataoa kwa mfalme, cha tatu atatajirishwa kwa utajiri mwingi. Alipoyaona hayo mambo matatu, hakumuona Goliati tena. Aliangalia utajiri uliokuwa nyuma ya Goliati, aliona kuoa kwa mfalme kuliko kuwa nyuma ya Goliati. Akasema haijalishi ni mzoefu wa vita, mimi sitaogopa, nitajaribu katika jina la Yesu aliye hai, maana nimeona fursa iko nyuma yake katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana katika roho unazotakiwa kukataa ni ile roho ya woga. Usione negative tu, usione mabaya tu, ona na neema. Wakati wengine wanaona kuuawa, yeye anaona kuna kuoa kwa mfalme. Na ukitaka kujua hilo, alikuwa amechoka kuwa mtumwa, alikuwa amechoka kuonewa. Familia yake yenyewe ilikuwa inamdharau. Na ndio maana nabii kaja kutembelea nyumbani, ibada inafanyika, Daudi hawajamuita. Anaambiwa wewe ni kukaa na kondoo tu, na akili zako ni kama kondoo tu. Lakini Saidi alipoona akasema hii ni fursa katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ninatolewa kwa utumwa, ikiwa ninatolewa kwenye utumwa, ikiwa ninaenda kuoa kwa mfalme, manake sitachunga kondoo tena, nitakaa ikulu katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ninatajirishwa, sitachunga kondoo tena. Na ndio maana hakumuona Goliati pekee, aliona nyuma ya Goliati kuna nini. Hicho ndicho alichosimama nacho katika jina la Yesu aliye hai. Akaondoka moja kwa moja, akaenda kwa mfalme, akamwambia mimi niko tayari, nitapambana na Goliati. Mfalme alipomwangalia akasema wewe ni kijana mdogo tu, huyo ni mzoefu wa vita, miaka yote anapigana vita, inakuwaje wewe unakuja? Akasema hapana, nina uwezo wa kupambana naye, yuko Mungu aliyenipigania katikati ya simba na dubu, ataniokoa na mikono ya Mfilisti huyu asiye tailiwa katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope kile unachokiona, angalia nyuma ya kile unachokiona, kuna nini? Na hicho ndicho Bwana anataka ajitwalie utukufu katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema alipopewa ile nafasi, mfalme akamvisha yale mavazi. Alipomvisha akasema hapana, nikienda na haya watasema silaha zao ndio zimesaidia. Nikienda na silaha za mfalme, mfalme atatamba, ni kwa sababu nimetumia silaha zake. Roho ya Bwana ikashuka ndani mwake ikamwambia Daudi, hiyo lutago ulionayo haijalishi ni silaha dhaifu ya kupigia ndege, ya kupigia vitu vya kawaida, lakini katika hiyo hiyo silaha ndogo ulionayo Goliati atadondoka katika jina la Yesu aliye hai. Nenda kando kando ya mto ukaokote mawe matano. Biblia inasema Daudi akaondoka akaenda kando ya mto akajitwalia mawe matano laini akayaweka kwenye mkoba wa kichungaji. Wakati anaenda kwenye uwanja wa vita, wengine wanamwangalia wanasema aka katoto kamechanganyikiwa. Kama wacha waone umechanganyikiwa, lakini unalolifanya ni ufahamu kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana akishaweka kitu ndani mwako hakuna anayeweza kuzuia. Bwana akishaweka ufahamu ndani mwako, uwe na uhakika utapenya. Hata kama hiyo biashara Wanafanya watu wote, ya kwako ikitokea inakuwa ya tofauti, kwani kwa sababu imetoka kwa Bwana, haijatoka kwa wanadamu. Ameingia kwenye uwanja wa vita, Goliath mwenyewe anamuona, anamwambia we kijana mzuri, unanijiaje mimi na fimbo? Unaniaje mimi na fimbo? Akasema hata kama ni wewe unaona nimekuja na fimbo, wewe unaona nimekuja na fumo, lakini mimi nimekujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Manake kile Bwana ameweka ndani mwangu, hicho ndicho nimekuja nacho katika jina la Yesu aliye hai. Unapotoka mahali hapa unaenda 2021, mwambie wewe umasikini, nimekujia na elimu ya Bwana itokayo juu, maana Bwana amenipa roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, ili niweze kujua wingi wa utajiri wa utukufu wake. Na sasa macho yangu yametiwa nuru katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa yametiwa nuru, sioni umaskini tena, naona utajiri mbele yangu. Na kama ninaona utajiri kwenye hizi hizi karanga, nitainuka katika jina la Yesu aliye hai. Nitapanda katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema aliposogea mahali pale, aliporusha mkuki Goliati, Daudi akakwepa. Daudi alipokwepa akaweka jiwe kwenye ile lutago, ameizungusha moja kwa moja na kana kwamba ni silaha dhaifu, lakini ilipoondoka ilienda ikapiga paji la uso la Goliati, akadondoka pale pale. Wale waliokuwa wanamwambia ana silaha dhaifu, wale waliokuwa wanamwambia hawawezi kumpiga, walipoona Goliati amedondoka, na wao wakatoka kwenye mapango katika jina la Yesu aliye hai. Wanaokucheka wakiona biashara yako inainuka, na wao ndio watakuja waanzishe hiyo biashara katika jina la Yesu. Lakini wakati wanakuja, jina lako limekuwa kubwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa hapo. Manake hautakuwa pale pale tena. Wakaona watu na wenyewe wakatokea. Wamefika pale, Daudi akachukua lile lile panga alilokuwa nalo Goliati, akakata kile kichwa, akakinyanyua juu. Hawa wapambe nao wakasogea. Maadui zao walipoona wakakimbia. Wamama wakasikia taarifa, hawakuchelewa hapa hapo, wakaanza kuimba pambio wakisema, Sauli aliua 1000, lakini Daudi ameua makumi elfu katika jina la Yesu aliye hai. Manake Bwana akiweka ufahamu ndani mwako, hakuna atakayeziba katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Hata kama wengine watafuatia nyuma, watakuta ulishakuwa na brand kubwa, jina lako limekuwa ni kubwa. Wao wanachelewa, watakuja wafungue hapa hapo jirani yako, watakuja wasogee hapa hapo, lakini wateja ulishawatengeneza, maana ilitoka kwa Bwana, watakuja kwako katika jina la Yesu aliye hai. Nami natamka kama kuhani wa Bwana, 2020 ukawe wa tofauti katika jina la Yesu aliye hai. 2021 Bwana akupe ufahamu usio wa kawaida katika jina la Yesu. Yale uliyokuwa unaona hayawezekaniki, Bwana katika 2021 akupe ufahamu wa kipekee katika jina la Yesu aliye hai. Waone unasogea, waone unakwenda, waone unachanua. Anayenielewa apige kelele aseme inawezekana. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Jesus, usikose jioni ya leo. Sema amina kubwa. Naliona wingu la Bwana limefunguka. Mbingu zimefunguka. Wingu linakwenda kutufunika siku ya leo. Sema amen. Na jioni, ombi mojawapo kubwa nitakalolifanya ni kuhakikisha Mungu anaachilia kipawa ndani mwako. Sema amen. Na kama kipo ndani mwako, Mungu akakifufue kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yamkini ulikuwa hujui jambo la kufanya, hujui kitu cha kutenda, tunaenda kumuomba Mungu akafunue katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa hapo. Sijui kama mnanielewa. Funika.